Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, tukio hili ni la kusikitisha sana. Ni msiba mkubwa wa taifa letu na limetuachia majonzi, maumivu na simanzi kubwa ambayo ni ngumu sana kuielezea. Ajali hii imesababisha athari kubwa ikiwemo na wapendwa wetu kututoka kwa ghafla na kwa mateso makubwa, na baadhi yao kupata majeruhi, upotevu wa uharibifu wa mali mbalimbali. Ndugu wa Tanzania, taarifa za awali zinaonyesha kuwa ajali ya kivuko hiki cha MV Nyerere imesababishwa pamoja na mambo mengine kivuko kubeba mizigo na abiria wengi kuliko uwezo wake. Uwezo wa kivuko hiki, kama alivyosema Waziri wa Ujenzi, ni kubeba mzigo wa usiozidi tani 25 ambao ni sawa na abiria 101 na magari matatu ndio uwezo wake. Taarifa zilizoko mpaka sasa zinaonyesha zaidi ya abiria 260 walikuwa ndani ya kivuko hicho. Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, hadi kufikia mchana huu jitihada za uokoaji zimeokoa maisha ya watu 41 ambao tunawaombea wapate uponyaji wa haraka. Aidha, kwa ushirikiano na wananchi wa eneo hili la Ukara, jumla ya miili 219 imetambuliwa na miili 214 imechukuliwa na familia kwa ajili ya kuhifadhiwa. Hivyo katika tukio hili hapa leo tutashirikiana kuhifadhi miili ya ndugu zetu 9, ikiwemo minne ambayo haikutambuliwa na mitano iliyotambuliwa, lakini familia zimeridhia miili hiyo izikwe hapa mchana huu. Lakini taarifa ambayo tumepata, mwili huo mmoja bado tunatoa fursa ya wananchi kwenda kutambua ili tuone kama familia inaweza kutambua ndugu. Wote waliopoteza ndugu hawa waliopatikana mpaka sasa, tunamwomba Mwenyezi Mungu awape subira, wepesi na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, kutokana na tukio hili la kusikitisha, serikali kwa kushirikiana na wananchi imefanya jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba tunaokoa uhai wa Watanzania wenzetu, kuokoa miili iliyozama na kutoa mkono wa pole wa shilingi 500,000 kwa kila mfiwa ili kuwezesha kusafirisha mwili na kwenda kufanya maandalizi ya mazishi nyumbani. Lakini ziko hatua nyingine ambazo serikali imezifanya, ni pamoja na viongozi, vyombo vya uokoaji, vyombo mbalimbali na kufika katika eneo la tukio kushughulikia maafa yaliyotokea, wakiwemo wananchi wa hapa Ukara. Kuratibu pia utambuzi wa miili iliyopatikana. Meli ya MV Nyahunge tumefanya mazungumzo ya awali na boti ya serikali ili kutoa huduma katika eneo hili. Wakati huu tunaendelea na taratibu za kuleta kivuko kingine haraka, na hii ilikuwa ni sehemu ya ombi la Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Lakini pia tayari tumewakamata maafisa wote waliokuwa wanahusika na uendeshaji wa kivuko na wenye wajibu wa kusimamia usalama wa vyombo vya usafiri wa majini, na hatua ya kuwakamata kwa mahojiano ya awali imeanza kutekelezwa. Katika kuomboleza msiba huu mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku 4 za maombolezo kuanzia tarehe 21 Septemba hadi tarehe 24 Septemba 2018, ambapo bendera za taifa zitapepea nusu mlingoti. Na tumefungua akaunti maalum ya kukusanya michango kutoka kwa watu wenye nia ya kuchangia kwa ajili ya tukio hili, na matumizi ya michango hiyo ni kwa ajili ya wafiwa tu. Kidogo zitatumika kujenga wigo kwenye eneo hili la makumbusho yetu na mnara utakaoonyesha majina ya wafiwa wote waliopoteza maisha kwenye ajali ile.
Hata kama wamechukuliwa kwenda kuzikwa huko nyumbani, lakini orodha yao itapatikana hapa. Kwa sasa zoezi la uokoaji bado linaendelea, ikiwemo na kuivuta meli ili kuirudisha katika hali ya kawaida na kuileta huku pwani au mwaloni kama ambavyo huku inafahamika. Na itakapofungwa na zoezi hilo litakapofungwa, serikali itatoa taarifa kamili. Tutaendelea na kazi ya mazishi pale tutakapopata mwili ambao utakuwa haujatambuliwa au kuharibika vibaya. Na mimi nitaendelea kubaki Ukara kushuhudia kupatikana kwa miili hiyo na kushuhudia na kushiriki kwenye mazishi ambayo yatakuwa yanawahusu hasa wale ambao hawafahamiki. Kwa hiyo bado niko Ukara kwa zoezi hilo ili kulisimamia kwa ukaribu.
Niombe sasa wote tusimame, Mheshimiwa Waziri Mkuu ukituongoza, wakati wapendwa wetu hawa wakipata nafasi ya kupumzishwa katika nyumba zao za milele. Si utaratibu wa kuwapumzisha ndugu zetu hawa. Asante, ufukiaji umeanza. Niombe sasa wengine tunaweza kuketi mpaka zoezi litakapokamilika. Wakati hili linafanyika studio, unaweza ukaendelea na maombolezo tafadhali.